Baada ya mchezo uliochezeka Mei 22 baina ya timu mbili, Denver Nuggets pamoja na Los Angeles Lakers, kumalizika kwa mabao 113 kwa Denver, lakini pia mabao 111 kwa Los Angeles Lakers. Kumbuka kwamba huu ni mchezo ambao ulikuwa mtafuta mtu ambaye anaweza kaingia kwenye fainali za NBA Championship kwa mwaka 2023. Sasa kupitia mchezo huu wa Western Conference ambao umewafanya Denver Nuggets kuweza kuingia kwenye fainali za NBA Championship kwa mwaka huu. Kumbuka kwamba Los Angeles Lakers walikuwa wanatarajia pia kuingia kwenye fainali, lakini baada ya kupoteza mchezo huu kwa Denver Nuggets, basi wameweza kupoteza na hawatoweza kuingia katika fainali za NBA kwa mwaka huu ama msimu huu. Sasa baada ya mchezo huu kuisha, kumbuka kwamba Los Angeles Lakers wana bingwa humo ndani ambaye ni LeBron James. LeBron James ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na labda watu wengi walikuwa wakitegemea na kutarajia kwamba ataweza kuifanya Los Angeles iweze kukidhi ama kufudhu fainali za NBA Championship kwa mwaka 2023, lakini imekuwa ni tofauti. Sasa baada ya mahojiano na star huyu ama nyota huyu wa kikapu LeBron James, baada ya mchezo huu kuisha, aliweza kufunguka mambo kadhaa na kusema kwamba inawezekana anaweza akastaafu kuweza kucheza mpira wa kikapu kabisa. Umeona eh? Baada ya kupoteza mchezo huu inaweza kawa imemdisappoint sana LeBron James kwa sababu hakutarajia kabisa. Yaani imekuwa ni maajabu kuto kuiona Los Angeles Lakers kuweza kushiriki NBA Championship kwa mwaka 2023. Na hichi ndio kitu ambacho LeBron James labda kimemkwaza na kusema kwamba inawezekana anaweza akastaafu kabisa mchezo wa kikapu akiwa na miaka 38 tu. Lakini pia usisahau kwamba LeBron James ameweza kushiriki misimu 20 ya NBA Championship, na labda hii inaweza ikawa ni bad news kwake kwa sababu hataweza kushiriki baada ya NBA kuweza kuipoteza timu ya Lakers kwenye michuano hii hapa. Niambie, unadhani ni msimu sahihi wa LeBron James kuweza kustaafu mchezo wa kikapu kwa sababu amefanya mengi, lakini pia kwa umri wake, ama unahisi energy aliyokuwa nayo bado inamruhusu kuendelea kucheza mpira wa kikapu na aendelee kukaza tu, labda anaweza akaingia pia NBA Championship ya mwaka msimu ujao? LeBron James bado anafanya vizuri sana, ni moja kati ya wachezaji ambao ukitaja GOATs kwenye mpira wa kikapu basi huwezi kumwacha kumtaja LeBron James kwa sasa hivi. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, lakini inawezekana akiendelea kupoteza anaweza akapoteza heshima yake kwenye mpira wa kikapu. Labda mawazo ya kustaafu yanaweza kuwa ni mazuri zaidi kuendelea kukeep jina lake kuwa na energy na kumfanya aendelee kuwa ni mtu ambaye anaheshimika siku zote, ama aendelee kukaza na kufanya mazoezi zaidi ili aweze kushinda michuano ambayo itazidi kufuata mbeleni. Kumbuka kwamba NBA imeweza kuingiza Denver Nuggets katika fainali, lakini pia imeweza kuitoa Los Angeles Lakers baada ya kuweza kupigwa kwa mabao 113 na wao wakiwa na mabao 111. Tudondosha komenti yako hapa. Mimi naitwa Lil CK. Hakikisha pia ume like, comment na kusubscribe kama bado, kwa kuungana na habari kila kukicha. Thank you for your time, thank you for watching.